Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Zangu leo tunaendelea tena katika darasa zetu ambazo tumezianza na tupo katika mwendelezo, na mada leo inasema ndoto hizi zikitokea kwako kuna kitu kinakuja. Watu wengi sana huwa hawaelewi kwamba pindi zinapotokea njozi mbaya au nzuri nini wakifanya. Wengi huwa hawaelewi. Na baada ya darasa hii ya leo nitakuja na video nyingine kuja kukufahamisha sasa nini ukifanya ikitokea njozi mbaya. Kwa nakuomba ndugu yangu, ukiangalia video hii basi video itakayofuata nyingine basi itakuja kuelezana sasa kitu gani mtu akifanye pindi anapopatwa na njozi mbaya na nini ukifanye pindi unapopatwa na njozi nzuri. Tutakuja kuelezana baada ya video hii. Twende tukaanza kuziangalia hizi ambazo tumesema zikitokea kwako kuna kitu kinakuja. Nini kinasababisha au kitu gani au ndoto gani? Ya mwanzo inasema idha raaita almar'ati almutazawwij ala saririhi ath-thubani as-sauda. Hii ya mwanzo kabisa inasema pindi mwanamke aliyeolewa akilala alafu kisha ikamjia njozi au ndoto kwamba ameota nyoka mweusi yuko chini ya kitanda chake. Tafsiri yake hii ni nini? Tafsiri yake hii ni dhiki, matatizo, shida, misukosuko yatakayomfika huyu mwanamke. Hususan atapitia katika wakati mgumu sana na atapitia katika maisha magumu sana, na vile vile utatokea mzozo baina yake yeye na watu wake wa karibu, ugomvi ambao utamfanya akae mbali na ndugu zake kwa muda, ama akae mbali na mume wake kwa muda. Ugomvi huu aidha yeye na ndugu ama yeye na mume wake. Hii ukiiota ndugu yangu usikae hivi hivi tu, kuna vitu vya kufanya ukiota ndoto kama hii, na ndio nikasema kwamba katika video itakayokuja nitakuja kueleza kitu gani ukifanya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo atakayemtokea mtu ambaye mwenye hali na mazingira kama hayo, mwenye kuota ndoto ambayo ana nyoka mweusi yuko chini ya tandiko lako au yuko chini ya kitanda chako. Lakini vile vile hayo matatizo atakayemtokea huyu, hata ile kuyatatua basi yanaweza akachukua muda mrefu sana kuyatatua, yanaweza akachukua muda mrefu kuyatatua. Na kwa nini tunasema ndoto za nyoka ni ndoto mbaya za uadui? Kwa sababu hata Ibilisi alipoenda kumtoa baba yetu Adam alayhi salam peponi, yeye alivaa sura ya nyoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa vile amesema inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu adua, kwamba shaitani kwenu ni adui na mumfanye kwamba ni adui. Basi mara nyingi ndoto za nyoka zinaashiria uadui. Kwa hiyo mwanamke aliyeolewa au ambaye yupo katika mahusiano akalala kisha akaota nyoka yuko chini ya kitanda chake tena ni mweusi, basi maana yake na tafsiri yake ndio hiyo, kuna kitu kinakuja kwake yeye ambacho ndio hichi tumekieleza: dhiki, shida, matatizo, kupita katika maisha magumu sana. Huenda ikatokea mizozo baina yake na mume wake au baina yake na ndugu zake, na ikampelekea kuwa mbali na ndugu zake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wa idha raaita almar'at mutazawwij ath-thubani dakhala fi farjiha, pindi mwanamke aliyeolewa au yupo katika mahusiano akaona au akaota nyoka ameingia katika tupu yake ya mbele, yani ameingia katika sehemu ya siri ya mbele, yani kalala alafu akaota nyoka ameingia katika sehemu ya siri ya mbele ya mwanamke huyo, basi tafsiri yake mume wake anafanya machafu, mume wake anafanya maasi, mume wake anachapuka. Tafsiri yake ndio hiyo. Na hii kinyume chake vile vile, kama mwanamume naye vile vile akilala kisha akaota nyoka amekuja kudonoa sehemu yake ya mbele, bimaana uume wake umedonyolewa na nyoka kwa mbele, basi mwanamume huyo vile vile ni ishara kwamba huyo mke wake anamsaliti katika ndoa yake. Ukiota hii wallahi lazim, basi kwanza anza kuchunguza, kisha baada ya hapo basi unaweza ukachukua hatua. Si nzuri, na hizi ni ishara mbaya ambazo zinaweza zikamfika mtu katika mazingira kama hayo ambayo tumeyaeleza hapo. Kwa hiyo hii nayo ni ya pili. Mtu kama ikimjia au ikimtokea, basi lazima achukue tahadhari, kwa sababu hizi ni salamu kwamba kuna kitu kinakuja mbeleni. Na hii si lazima kwamba ukiota basi ndo tayari mtu kafanya, la. Yaani ukiota hizi ni salamu, jambo ambalo mbele itakwenda kutokea. Ndio maana ukiziota hizi basi haraka watakiwa uchukue tahadhari mapema, ili mradi yale madhara yasije yakatokea. Ndio maana tukasema baada ya video hii basi tutaleta video nyingine ambayo kuja kuelezana sasa mtu zikimtokea hali kama hizi nini akifanye na kitu gani aende akakifanye biidhnillahi taala. Hiyo ni ya pili. Ya tatu hii inasema idha raaita annaka taqumu bi'a'ta'i shakhsin min shakhsin ma ta'rifu min an-nuqudi au akhadha minka nuqudi. Ya tatu hii, mtu akiwa amelala, aidha mwanamke au mwanamme, alafu akaota anampa mtu kiwango fulani cha pesa, au mtu anachukua kutoka kwako kiwango fulani cha pesa. Aidha wewe umempa mtu pesa au mtu anachukua kwako wewe kiwango cha pesa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ndugu yangu, hii ni dalili ya ugomvi na uadui utakayojitokeza baina yako wewe na yule uliompa pesa au yule ambaye amechukua kwako wewe pesa. Ni uadui mkubwa na ni mbaya utakayejitokeza baina yako wewe na yule uliompa pesa, ama yule uliompa pesa na wewe ni uadui, au alochukua pesa kwako na wewe ni uadui huo. Na hii inafasiriwa na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema innama amwalukum wa azwajukum wa auladukum fitna fahdharuha, kwa hakika mali zenu, wake zenu, watoto wenu wa kiume ni fitna, basi jihadharini nao. Ndugu yangu, kama utaota hii pesa unampa mtu ama mtu anachukua kwako, basi tafsiri yake na maana yake ndiyo hiyo. Hiyo ni ndoto ya tatu. Twende tukamalizie mwisho. Tutakuwa tunazungumza nne nne ili kupunguza urefu wa mada, mtu aweze kuiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani nasema idha raaita akhdhat almali, kwa mtu ambaye amelala, aidha mwanamke au mwanaume, alafu ukaota umechukua pesa kutoka mahala, yaani wewe umelala ukaota unachukua pesa kutoka mahala. Nini maana yake? Maana yake tafsiri yake utapitia katika maisha ya tabu magumu, na kuna uwezekano mkubwa kuingia katika maradhi au ugonjwa ambao utakusumbua sana kwa muda mrefu, lakini vile vile utapita katika hali ya huzuni, sononeko na masikitiko makubwa sana kwa mtu atakayemkuta hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye akalala kisha akaota anachukua pesa kutoka mahala, aidha panapojulikana au pasipojulikana, basi tafsiri yake na maana yake ndiyo hiyo ambayo tumeieleza hapo muda si mrefu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye njozi hizi, inshallah tutakuja kuelezana katika video inayofuata kitu gani sasa anaweza akafanya au dua gani ambazo anaweza akazitumia kuzifanya ili kujikinga na kujiondosha katika hali na mazingira kama haya biidhnillahi taala. Cha msingi wewe ndo kama mara kwanza unapita katika video hii, usiache kusubscribe, kadhalika usiache kulike video zetu na kushare kwa watu wengine, ili ujumbe kama huu basi uweze kuwafikia na watu wengine. Darasa ambazo mara nyingi tunazileta hizi kuwafunua watu, kuwaelimisha watu, ili watu wasije hata siku moja wakadharau ndoto. Ndoto sio kitu cha kudharau. Ndio maana hata Mtume mwenyewe amezigawa katika makundi mangapi? Matatu. Nafikiri ukiangalia katika video zetu za nyuma huko tumewahi kuileta mada hii, vigawanyo vitatu vya ndoto. Basi inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa nyingine la wakati mwingine ujalo la adhkari na dua. Wabillahi tawfiq, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.